Yaliyotikisa bungeni leo.
Hili tatizo pamoja na hatua mnazozichukua bado linaendelea kukua.
Ni siku nyingine tena katika mwendelezo wa vikao vya bunge, na leo ni 14 Septemba 2022, ikiwa ni siku ya pili na kikao cha pili cha mkutano wa 8. Mimi ni Debora Munisi. Karibu.
Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani.
Spika wa bunge anawasili ndani ya ukumbi wa bunge, ndipo shughuli za bunge zinaanza kwa siku ya leo.
Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha mezani maelezo ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 ya mwaka 2022, The Written Laws Miscellaneous Amendment Number 2 Act of 2022.
Kama ilivyo kawaida, wabunge wanaanza kuibana serikali katika kipindi cha maswali na majibu.
Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika kwamba migogoro ya ardhi imekuwa ikileta changamoto kubwa ikiwemo maafa, lakini pia na udumavu wa uchumi wa taifa letu. Je, serikali haioni sasa ni wakati umefika wa kuipanga ardhi, kuitambua kwamba hii ni ardhi ya kilimo, hii ni ardhi ya mifugo na matumizi mengine kwa taifa letu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kumjibu Mheshimiwa Kunti Majala swali lake la nyongeza juu ya utaratibu wa kutambua ardhi za Tanzania. Naomba kwanza Mheshimiwa Spika nimrudishe Mheshimiwa mbunge katika sheria zetu zinazoongoza usimamizi, yaani sheria namba 4 na sheria namba 5 ambazo zinatambua uwepo wa mgawanyo huu ambao yeye ameusema. Lakini pamoja na hilo pia wizara imeendelea kufanya semina mbalimbali na elimu mbalimbali kwa wananchi ili kuweza kuwatambulisha, lakini pia ziko hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na ufahamu juu ya mgawanyiko wa maeneo ya ardhi, ikiwemo pamoja na kufanya hatua kubwa za kuelewesha umma wetu kwa jumla yake.
Suala la mauaji linaibuliwa. Mbunge wa viti maalumu kupitia Chadema Mheshimiwa Cecilia Pareso anaiuliza serikali ni nini kauli ya serikali katika kutatua changamoto ya wimbi kubwa la mauaji hapa nchini, kitendo ambacho kinamfanya naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Mheshimiwa Hamza Chilo kusimama kwa niaba ya waziri wa mambo ya ndani na kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Spika, ni kweli kumekuwa na ongezeko la matukio ya mauaji hapa nchini. Matukio mengi yanasababishwa na wananchi kwanza kujichukulia sheria mikononi mwao, lakini pili wivu wa mapenzi, lakini zaidi migogoro ya ardhi, ulevi na imani za kishirikina. Mheshimiwa Spika, katika kudhibiti wimbi hili tuliunda tume maalum ya kuchunguza na kutoa mapendekezo ya hatua za kuchukua pamoja na kuchukua hatua za kisheria kama zilivyopendekezwa na tume tuliyoiunda. Serikali kupitia jeshi la polisi imeendelea kutoa elimu kwa wananchi kwa kushirikisha viongozi wa siasa, dini, wazee wa mila na watu wanaoheshimika kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi katika kutatua migogoro na migongano katika jamii.
Spika Dr. Tulia anaingilia kati juu ya suala hilo.
Hili tatizo pamoja na hatua mnazozichukua bado linaendelea kukua. Sasa sijui kama ni kwa sababu polisi ndio wanaoviambia vyombo vya habari, kwa hiyo inakuwa ni habari nzito fulani hivi, alafu mwingine ambaye hajui kama hilo jambo linawezekana anafikiri kumbe na mimi naweza kufanya. Sasa hebu mjaribu kuangalia zile hatua za kawaida kabisa. Pengine haya matangazo nayo yanaleta hiyo changamoto. Yaani hata ambaye hajui anajua sasa pengine kama limetokea kule basi na mimi, kwa sababu mnaeleza namna lilivyotokea na nini na sababu. Sasa tukitumia hii tu sababu ya wivu wa mapenzi na nini, mimi nafikiri mtafute hizi sababu za kawaida kabisa na mtuulize sisi watu wa kawaida kabisa, tunafikiri hilo jambo linaweza kumalizwa namna gani? Kwa sababu kadri linavyozungumzwa utasikia leo huku, leo kesho, kesho. Sasa huenda linatembea kwa sababu linazungumzwa.
Naye waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Mheshimiwa George Simbachawene anatoa ufafanuzi juu ya hatua zinazochukuliwa.
Eneo kubwa sana kugombea mali na uhalifu mwingine wa kawaida unasababisha mauaji. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nikubaliane sana na maoni yako kwamba kwa kweli hili jambo iko haja ya kushirikisha wadau wote.
Law enforcers na wao wajiulize au tujiulize, tunatimiza wajibu wetu sawa sawa? Kama kunatokea hasira kwa wananchi kuchukua hatua mkononi, kwa nini wanachukua hatua mkononi? Ni wapi hapako sawa? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa kweli mimi nikubaliane sana pamoja na maoni haya mazuri uliyoyatoa kwamba serikali iko haja ya kulichukua hili jambo kwa uzito wake mkubwa. Lakini Mheshimiwa Spika, niongeze kwamba pia maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano imekuwa ni chachu kubwa inayochochea upashanaji habari. Matokeo yanaweza yakawa hayajaongezeka, lakini upashanaji wa habari umekuwa mkubwa na ushabiki ni mkubwa sana wa matukio mabaya. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunalichukua hili pia na kuona kwamba ni lazima pia tutafute mfumo rasmi na tushirikishane kweli kabisa mpaka kwa kiwango cha chini kama ulivyosema, kuhakikisha kwamba tunapunguza au kutatua tatizo la mauaji yasiyokuwa na sababu.
Katika kipindi hicho hicho cha maswali na majibu, mbunge wa Momba Condester Sichalwe hakusita kabisa kuendelea kuililia serikali juu ya pombe za kienyeji.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Nimesikiliza majibu ya serikali, sio mbaya hivyo hivyo. Naomba kuuliza maswali ya nyongeza mawili kama ifuatavyo. Pamoja na kwamba wanatambua uzalishaji ambao uko huko vijijini, je, haioni sasa serikali kuna haja ya kubadilisha sheria ya vilevi na vileo, yani the Intoxication Liquors Act ambayo ni ya mwaka 1968 na marekebisho yake mwaka 1978? Hauoni kuna haja sheria hii ikibadilishwa inaweza ikaendana na mazingira tulionayo sasa kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia wananchi walioko kule vijijini, kwa sababu sheria iliyopo sasa hivi inaongelea sana mambo ya leseni? Swali la pili, kulingana na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kusisitiza uchumi wa viwanda, je, wizara hii haioni sasa ipo haja kabisa ya kuwapa SIDO jukumu la kuwasaidia wananchi hao wanawake wa vijijini na sehemu zote, kuwapa elimu, kupata takwimu halisi ili waweze kuwasaidia kuboresha hizo pombe zao za kienyeji na ziweze kuwa kwenye viwango na viweze kuuzwa nje ya nchi?
Naibu Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Exaudi Kigahe anatoa majibu.
Mheshimiwa Spika, ni kweli na nadhani ni mawazo mazuri kwamba tuone namna gani ya kupitia sheria zetu ya vileo na vilevi ili iweze kuendana na uhalisia wa sasa. Nadhani hii, Mheshimiwa Spika, kama serikali tuichukue, na kwa sababu ni wajibu wetu kama wabunge kutunga sheria hizi, basi na sisi tulifanyia mchakato ili tuweze kuona uhalisia kama kuna uhitaji wa kubadilisha sheria hizo. Mheshimiwa Spika, swali la pili ni kweli SIDO kupitia SIDO serikali inaboresha baadhi ya mitambo, lakini pia na kuboresha mikopo kwa ajili ya wajasiriamali mbalimbali ikiwemo wanawake, na sasa labda tuangalia mahususi kwa ajili ya hawa wazalishaji wa pombe za kienyeji ambao huenda watataka teknolojia mahususi au mfuko maalum ili waweze kuwezeshwa kuzalisha pombe ambazo zina viwango badala ya kuendelea kuzalisha hizi pombe ambazo tunaita ni za kienyeji.
Baada ya kipindi hicho cha maswali na majibu, ndipo ukafuata wasaa wa bunge kujadili na kupitisha muswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali.
Kwa kiasi kikubwa serikali imezingatia ushauri na mapendekezo yaliyotolewa, na vile vile kamati imekubaliana na serikali kwamba baadhi ya masharti yatabaki kama yanavyopendekezwa na mswada.
Huyu ni mbunge Joseph Mhagama anasimama kuishauri serikali juu ya nini kifanyike kumaliza tatizo la madawa ya kulevya nchini.
Baadhi ya madawa ya kulevya yanasafirishwa kwenye tumbo la binadamu. Wanaosafirisha wanameza kete, zinakaa tumboni kwa masaa mengi, 48 au zaidi. Na hiyo ni moja katika njia ngumu ambazo zinatumika kusafirisha madawa ya kulevya. Lakini pia yanasafirishwa kwa njia za meli, kwa maana kwa njia za maboti, kupitia wavuvi kwenye mabahari bubu. Kwa hiyo hizo hoja nne zinadhihirisha kwamba kupambana na biashara ya madawa ya kulevya kunahitaji umahususi, kunahitaji umakini, kunahitaji utaalamu, kunahitaji ujuzi wa kipekee, lakini zaidi kunahitaji nyenzo za kipekee sana.
Mchango wa Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa, unajikita katika eneo la mamlaka na sheria zake.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna abuses nyingi. Msimamizi anapopewa jukumu la mpaka kukaa na mtuhumiwa, Na abuses hizo zinaweza kufanyika kwa sababu checks and balance itakosekana. Wako watu hapa wataenda kushinikizwa hata kulazimishwa kukiri, kwa sababu ni huyu msimamizi ndiye anayesimamia, na ushahidi huu tunao. Zipo mamlaka ambayo tulizipa jukumu hata la kutunza tu ya kutunza vielelelezo au ya kutunza ushahidi mahakamani. Mfano ni TAWA. Tuliwapa jukumu hapa la kutunza vielelezo, ya kutunza ushahidi mahakamani, wakakaa na mifugo ya wafugaji. Mifugo hiyo yote ilikufa mikononi mwao kwa kutelekezwa bila kupewa dawa, kwa kutelekezwa bila kupewa malisho. Tatizo la msimamizi anapopewa abuses nani na abuses atakapozifanya nani atamsimamia? Italeta changamoto kubwa. Mwaka 2009 kama sikosei, wakati tunatunga sheria ya wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009, kikaweka kifungu kile kinachomruhusu afisa wa wanyamapori kumshuti raia yeyote anayepatikana kwenye eneo lililohifadhiwa akiwa hata anakimbia kukamatwa, wakaruhusiwa kukamata. Ikapita hapa tukaambiwa haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo. Tumeenda kwenye utekelezaji, wananchi wengi wameuawa kwa kupigwa risasi. Tumeenda kwenye utekelezaji, wanyama wengi wameuawa, mifugo imeuawa kwa kupigwa risasi, abuses zilizopitiliza. Leo hili bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, leo hili bunge lako linataka tena kupelekwa kwenye sheria hizi hizi. Linataka kupelekwa kwenye sheria za aina hiyo, ziende zikafanyike tena abuses hizi. Watu wakamatwe, unasingiziwa, unatajwa Mpina, wewe unahusika na madawa ya kulevya, unaenda kushinikizwa kule, unapigwa, unalazimishwa saini hapa. Zile abuses hizo nani anaenda kuzisimamia? Na kwa nini kama taifa tutunge sheria za namna hiyo? Lakini kama hiyo haitoshi, tunazo taasisi ngapi zinazohusika na usimamizi, Mheshimiwa Spika? Leo hii TAWA nao watakuja wanashughulika na majangili, na majangili na yenyewe ni kesi za kupangwa zinahusisha watu wengi, na wenyewe waanzishe mahabusu zao. Lakini PCCB wanakamata watu wengi wa makosa mbalimbali na yenyewe yana mtandao mrefu sana, rushwa, ufisadi na mambo mengine, na wenyewe waje watuombe hapa, wanahitaji wajenge mahabusu. Lakini tuna wahamiaji wanadili na biashara mbaya sana ya binadamu, biashara haramu. Hawa nao watuombe tujenge mahabusu, itakuwaje? Lakini Wizara ya Uvuvi na wenyewe wanaohusika na mambo ya uvuvi haramu na wenyewe waje watuombe wakajenge mahabusu ya wavuvi haramu. Nchi hii patajengwa mahabusu kila sehemu, itakuwa ni nchi gani? Itakuwa ni nchi gani? Leo hili kama leo bunge linakubalia mamlaka ya dawa za kulevya kujenga mahabusu, mamlaka zingine zikija kutuomba tutafanya nini? Kwa hiyo nchi itajengwa mahabusu kila sehemu, kila mtu atakuwa mtunzaji wa mahabusu. Hatuwezi kujenga, hatuwezi kupiga hatua kwa utaratibu huo. Lakini la nne, Mheshimiwa Spika, ni swala la rasilimali fedha. Mpaka leo hii hatujakamilisha kujenga magereza kila wilaya. Kuna baadhi ya wilaya wanabeba mahabusu kupeleka wilaya nyingine. Mpaka leo hii kuna wilaya ambazo mahabusu wanabebwa na kupelekwa magereza za wilaya jirani. Leo hii tunataka kwenda kulikomiti taifa likajenge mahabusu za mamlaka za dawa za kulevya ambazo sisi zitajengwa na zenyewe kila wilaya, ambazo na zenyewe sisi zinaenda kujengwa kila mkoa. Hizo mamlaka, hizo mahabusu, hizo fedha tunazitoa wapi?
Katikati ya mijadala, majibizano ya hoja yanaibuka. Mheshimiwa Simbachawene anaomba kutoa taarifa.
Ni tofauti kabisa na mahabusu wengine. Dawa za kulevya zinasafirishwa kwa njia nyingi sana. Binadamu ana maarifa makubwa, lakini iko sayansi ya usafirishaji wa madawa ya kulevya ambayo unaweza ukute akayameza ndani ya tumbo na yakatakiwa kukaa kwenye tumbo lake mpaka baada ya muda fulani. Katika mazingira hayo ndiyo maana chombo hiki kinakuja na mawazo kwamba tupate muda wa kukaa na huyu mtu katika maeneo mahususi kusubiria endapo itatokea nini katika kuthibitisha kama anayo kweli tumboni au la. Na katika kufanya hivyo kuna facility maalum, kuna dawa maalum anazotakiwa kutumia na kuna utaalamu maalum. Hayo mambo hayawezi kufanyika kwenye vituo vyetu vya polisi. Na ndiyo maana serikali inakuja na mawazo ya baada ya research na changamoto kubwa. Nayeongea hapa Mheshimiwa Spika, nilikuwa waziri wa mambo ya ndani, najua yanayotokea. Kwa hiyo kama tutakaa hapa kama serikali tunatetea wasafirishaji wa madawa ya kulevya, nadhani basi taifa linaingia kwenye matatizo.
Mheshimiwa Luhaga Mpina, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza hiyo taarifa yake siipokei, na yeye kama waziri alikuwa na nafasi ya kuja kuchangia.
Angezungumza hayo anayoyasema, na serikali wajipange vizuri kusikiliza wabunge wanasema nini.
Ndipo bunge likapitisha muswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali. Kisha spika wa bunge Dr. Tulia Ackson analiahirisha bunge.
Naahirisha shughuli za Bunge mpaka kesho saa 3 kamili asubuhi.